Is power in the name of Jesus. There is power.
Kuna kaka hapa pia Mungu amefanya mambo mengi makubwa kwake. Unatamani kumsikiliza, anaitwa nani, lakini pia nini Mungu amefanya kwake na nini anachoamini sasa baada ya leo ya kufunguliwa kupitia mtumishi wake mwana wa Nabii BG Malisa, Mchungaji Tetemeko. Karibu. Kaka, unaitwa nani?
Naitwa David Mosha.
David Mosha, unaishi wapi na una umri wa miaka mingapi?
Naishi Kimara Suka na umri wa miaka 30.
Siku ya leo ni mara yako ya ngapi kufika katika kanisa la Ukombozi?
Mara ya pili.
Na baada ya kufika hapa, nini ambacho kimetokea au nini ambacho kimefanyika?
Kitu ambacho kimenitokea katika siku ya leo, kwa sababu katika hiyo mara mbili kufika kwangu, ujaji wangu wa kwanza ni na muda sana ndio kuja mara ya pili leo hii. Ila ujaji wangu wa leo hii kuna jambo fulani ambalo nimeweza kutendewa na Mungu, ambalo nimeweza kukombolewa, nimepata ukombozi.
Ni jambo gani sasa ambalo unaweza ukasema kwamba limekutokea mpaka unasema kwamba umepata ukombozi?
Unajua mimi kama mimi ambaye ni Devi, nimeteseka muda mrefu. Kuteseka kwangu sio kwa kuumwa, kuteseka kwangu sio labda kwenda kwa waganga. Mateso yangu ambayo nimeyapata mimi mwenyewe kama mimi na shetani wangu ambaye alikuwa ananipeleka, nimepitia mapito mengi sana. Mimi binafsi nimepitia mapito mengi sana katika mambo ya ulevi, uvutaji, anasa, wazazi kuwadharau. Kwa hiyo yani nilikuwa ni mtu wa vurugu vurugu, yani mtu ambaye sio mtulivu, yani kwenye familia, yani nimepata mateso makali sana, yani ambayo ya kidunia haya, ambayo hasa hasa katika masuala ya vilevi. Vilevi nimevitumia hapa mimi na miaka 30 kama nilivyokuambia, lakini vilevi nimetumia naweza nikasema miaka zaidi ya 20
Umeanza kutumia vitu kama hivyo ukiwa na miaka 10.
nikiwa na miaka 10.
Na vitu vyote hivyo ambavyo umekuwa ukivifanya vimekupelekea nini? Matatizo gani ambayo umekutana nayo katika maisha yako mpaka hapo ulipofikia baada ya kuwa unatumia vitu kama vile
Utumiaji wa vitu kama vile ambavyo nilikuwa navitumia, mateso yake ambayo nilikopo, ambayo mpaka sasa ambapo nimekuja kupata ukombozi, mateso yake ambayo nilikuwa nayapata, cha kwanza mwili wangu mimi mpaka sasa hivi siuelewi. Yaani hata ukinipiga x-ray hapa naamini sijui kama kutokopo kuna mapafu au si tumboni, yani sielewi yani kukoje. Yani hapa naona tunaongea, lakini kwa uponyaji wa leo naamini nimeshapona, ila kabla ya hapo mimi mwenyewe nikaa najihisi kabisa natembea ni maiti tu, lakini natembea basi, sababu niko na uwezo mimi kwa mfano mimi binafsi mimi hapa kwa siku na uwezo wa kuvuta sigara za shilingi 7,000 hadi 9,000 kwa siku.
kwa siku?
Siwezi kufanya jambo lolote bila sigara, siwezi kwenda uani bila sigara. Yaani uani siwezi kwenda bila sigara.
Na vyote hivyo ulikuwa mpaka unafika leo kanisani ulikuwa umeshaviacha au ulikuwa bado unaendelea navyo?
Hivyo vitu nilikuwa sijaviacha, na kama leo asubuhi ambapo nilikuwa nakuja, sigara ndo nimeivuta asubuhi. Maana siwezi kwenda chooni bila sigara. Na kipindi nakuja hofu ya Mungu ndio maana kufika kwangu mimi, sio kwa kupenda kwangu mimi kwamba leo nije Jumapili. Yaani nije kanisani. Yaani sikutegemea kwamba ningeweza kufika kanisani, ila kuna vitu ambavyo vikopo ndani ya moyo, akili zikuwa zinichanganya changanya, zinanichanganya changanya, kwa sababu toka jana usiku ambapo niwaza kuja kanisani, ilifikia hatua kwenda kumwazima mtu shilingi 10,000 nauli ya kuweza kunifikishia kanisani. Lakini hivyo vitu ambavyo vilikuwa vinaniingiza kichwani, moyoni, huku na huku, nikajikuta ile hela nimeinywa tena pombe yote. Yote imeisha. Asubuhi naamka nimejikuta mapigo ya moyo yanaenda mbio, kuna maswali mengi, naona kama vile nagongwa na gari, yani nikawa sielewi. Nikajikuta nimetoka, kuna mtu akapita pale, nikamwambia naomba nisaidie 2,000. Nataka niende kanisani. Akamwambia unaenda kanisani wewe? Wewe 2,000 yangu nataka ukailewee. Nikamwambia hapana, mimi naenda kanisani. Akamwambia bwana, kama unaenda kunyoa haya, kama unaenda kanisani haya, hiyo hapo. Kweli ile 2,000 mimi nilipoichukua, cha kwanza mimi nikaanza sigara. Nikaichange kwa kutumia sigara. Nikatumia sigara yangu, nimevaa, nipo kitandani. Mapigo moyo yani hayatulii. Ile 2,000 sasa sema hii 1,000 sio nani change ambayo imebaki. Hii 1,000 sio nikachukua viroba vyangu viwili na hii nyingine hii, afu baadaye maki na waga na biashara yangu ya Rosera, maua ya kuongeza damu. Afu baadaye tu nikauze hizi Rosera nimrudishie yule 2,000 yake, na yule pole nikamrudishia 10,000 yake. Sababu nilikuwa sina hela, labda ile ni technique ya lakini umu kichwani najikuta kuna vitu yani vinanichanganya mpaka nikabidi sasa nikaenda kwa marafiki zangu ambao ni masera sasa.
Kama bana jamani, mimi kuna hali fulani hivi sielewelewi, ila mimi nahitaji kwenda kanisani. Walicheka sana. Yaani kwa muonekano, yani jinsi ninavyoishi na watu, kwa sababu mimi ni kishawishi cha watu, kama mtu ambaye, kwa sababu nishawafundisha mtu kuvuta sigara. Ndio maana hata mtumishi leo alivyokuwa anazungumza masuala ya uongo, mimi nilikopo ni muongo. Mimi nikikaa na wewe nitakudanganya, ni muongo. Yaani shetani alikuwa ananitumia kwa uongo. Kwa kuja kanisani leo nikajikuta saa 1 nipo Mwenge, saa 2 nimeshuka hapa Skanska, kama kwenye kituo nikaisha kisahau, nikamwambia bwana kuna njia kwenda kwa mchungaji Malisa, nikamsisitiza konda. Akanambia sawa nitakushtua. Nilipofika pale nikashuka, nikawa nakuja taratibu kwa mguu. Sababu mara ya kwanza nilileta kwa shujaa mmoja anamuita Eli.
Kabla hujafika huko, wakati unaenda kwa waganga unasema hujawahi kwenda kwa waganga.
Yaani katika dhambi yangu mimi mganga sijawahi kumuhusisha. Yaani ila mimi kama mimi, sema mimi ndio shetani sasa nilikuwa na mimi, ila mimi kama mimi kuna watu ambao nilikuwa na walubuni sana, ni zaidi ya mganga nadhani. Ila kwa mganga sijawahi kwenda, ila kwa usela wangu, yani usela wangu mimi nimeshawashawishi watu wengi sana. Mtu akopa hanywi pombe, sasa hivi ni mlevi, ambaye kwa avuti sigara, sasa hivi ni anavuta sigara. Yaani vishawishi vingi sana nilikuwa natumia mimi, yani kwa kutumia mimi hapa. Kuna mtu ambaye hajui kuvuta sigara, lakini kaka kajua kwa kutumia mimi hapa.
Kwa baada ya changamoto zote hizo ambazo umekutana nazo katika maisha yako, ukipita huku ukipita kule, mambo yote ambayo umekutana nayo mabaya, leo umekubali kuingia kanisani kwa mara ya pili, naweza nikasema. Nini sasa kimefanyika baada ya kuhudhuria kwenye ibada ya leo na kukutana na nguvu ya Mungu kupitia madhabahu hii ya ukombozi?
I say, ibada hii ya leo naona kama Mungu na mtumishi ambaye alikuwa amesimama leo, yani naona kama yani vile vitu ambavyo vilikuwa vinaniumiza kwenye moyo wangu, na ndio vitu ambavyo kwa ndio anazidi kunipa yani anazidi kunipa pressure kabisa. Ni maki vitu anavyoviongea ndio hivyo hivyo, mambo ya uongo nayo sijui, yani uchonganisho, yani kila kitu alichokuwa anazungumza nikaa najiona ni mimi, kiasi kwamba nilikuwa nimekaa kule mwisho nikaa natamani nitoroke kabisa. Kuna nguvu kabisa inanijia, we toroka, na mapigo ya moyo kana yanagonga. Lakini cha kushangaza, nimeshangaa, nimejikuta nipo mbele. Sikujielewa nimejikuteje nipo mbele, ila nilijikuta nipo mbele.
Na wakati unaombewa, nini kilifanyika au nini kilitokea kwako wakati wa maombezi?
Wakati wa maombezi, yani kufika madhabahuni mwa Mungu hapa, mimi nilijikuta yani kama ni mtu ambaye network imekata. Ila yani kuna kitu naona nakifanya lakini sielewi ninachokifanya, yani sielewi. Yani zaidi tu baada ya hapo nikaja kusimuliwa tu kwamba si kitu ulichokifanya hapa. Kasielewi, lakini nikajikuta sasa kweli kila nikiangalia sehemu ninaumwa, sielewi, nikiangalia kati nilikuwa nimekaa kule nikajikuta tu nipo mbele huko. Ila kipindi nimenyosha mikono kwamba watu wenye matatizo yao, ndio kumbukumbu yangu mimi ndio inaingia hapo.
Kwa kuanzia pale wakati umemaliza kunyoosha mikono, haujui nini ambacho kiliendelea kutokea kwako au kilifanyika kwako mpaka sasa hivi.
Yaani si baada,
Tofauti na kuja kuambiwa kwamba ulifanya kitu fulani, wewe mwenyewe haukujijua.
yani mimi mwenyewe hapo sikuelewa tena.
Okay, mtazamaji, niko na kaka, umesikia alivyojieleza na ameeleza kwamba lakini mpaka kufikia sasa hivi hajui chochote nini ambacho kilifanyika kwake baada ya kunyoosha tu mikono, lakini kwamba watu wenye matatizo, lakini baada ya pale hakufahamu nini kimeendelea, na alikuja kuambiwa tu baadaye kwamba kuna fujo alizifanya. Lakini niko na dada yake hapa, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini pia nini ambacho kaka yake alikuwa akikifanya wakati huo wa nyuma, lakini baada au wakati wa maombezi pia katika madhabahu hii ya ukombozi ameendelea kufanya au kilifanyika ambacho kaka yake yeye anasema kwamba hakijui. Na baada ya pale tutarudi tena kwa kaka tumsikilize anatuambia nini anachoamini sasa baada ya siku ya leo. Dada, karibu.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Irene Shija.
Irene Shija. Irene, wewe ni dada mdogo au nani wa
Mdogo, akitoka yeye nafuata mimi.
yani ni toka nitoke? Nini sasa ambacho kaka yako alikuwa akifanya ambacho una uwezo wa kukielezea au kukisimulia kile ambacho unakifahamu alikuwa akikifanya kabla ya kuingia hapa kuanzia siku za nyuma, wakati anakuwa au unakuwa?
Mimi ninachokumbuka tangu nikiwa vile mdogo shule ya msingi, Alikuwa tu hivyo, yani ni mkorofi, mtundu sana shule, yani asikii hivyo. Atakachoambiwa alikuwa asikii, alikuwa anagombana sana na mama, mama alikuwa anampiga sana, alikuwa mdogo alikuwa anampiga mpaka anazimia, lakini alikuwa hivyo mtundu, hapendi shule, ukorofi, bangi, pombe kwa sana.
Nani alikuwa na mama ndio alikuwa anampiga kaka?
Mama alikuwa anampiga sana kwa sababu alikuwa mtundu, yani asikii kabisa, yani
Nini ambacho unakikumbuka aliwahi kufanya nyumbani ambacho wewe mwenyewe kilikusikitisha kama mdogo wake?
Sana sana ilikuwa tu ni ukorofi, alikuwa akinywa pombe, alikuwa yani anagombana sana na mama, yani anamtukana mama, yani wakati mwingine alikuwa anamtukana matusi mama mpaka unaogopa kabisa, unasema mimi siwezi kufanya hivyo, lakini alikuwa anamtukana mama.
Na madhara gani sasa ambayo aliwahi kuyapata yeye kama yeye, na ukashuhudia au ukasimuliwa kwamba kaka yako amefanya kitu fulani au amefanya mambo fulani?
Kipindi mimi niko shule tu nilikuwa nikirudi ada likizo, mama alikuwa ananiambia alikuwa akinywa pombe anakuwa mkorofi, kwa kuna wakati mwingine alikuwa anapigwa sana na watu, yani alikuwa anapigwa kama mwizi.
Sasa amekuja hapa kanisani siku ya leo na amekutana na nguvu ya Mungu. Nini ambacho ukishuhudia wewe akiwa anaombewa ambacho yeye anasema hakukiona au akifahamu mpaka sasa hivi?
Mimi niliona tu kwa sababu hatukuja wote. Mimi sikujua kama leo anakuja kanisani, tunakaa sehemu tofauti. Nilikuwa nimekaa pale nikashangaa mtu alikuwa anafanya sana fujo huku mbele, nilikuwa sijui ni nani. Kwa hiyo tu nikaa nimenyanyuka kumwangalia ni nani, lakini nikasema mbona huyu kama Devi? Yani lakini kwa sababu alikuwa anafanya fujo, kwa sura yake nilikuwa sioni vizuri, naona tu mtu anahangaika. Hey, kuja kumwangalia baadaye vizuri nikaona ni yeye, nikaanza kuuliza sana watu wananiuliza, dada unamfahamu? Nikamwambia ndio, ni kakaangu.
Na fujo gani sasa alizokuwa anazifanya ambazo unazikumbuka wewe?
Mimi nakumbuka alikuwa anahangaika sana, alikuwa yani anajirusha juu, anatembea kama mnyama, alikuwa anapiga kelele kama simba. Ndio nilichokiona.
Ndio ulichokikumbuka. Na baada ya pale alikuwa anaongea vitu gani au vitu gani ulivyovisikia akivisema?
Kitu nilichosikia alisema, alikuwa tu anasema kwamba hatuachiki kichwa, hatuachiki kichwa. Ndio nilichokisikia alichosema.
Na baada ya kuombewa sasa, nini ambacho kilifanyika baada ya maliza kuombewa kila kitu, nini ambacho kilitokea kwake ambacho unakikumbuka?
Anakumbuka tu alisema anaomba afanyiwe sala ya toba.
Akawa huru. Na mtumishi wa Mungu mwana wa Nabii BJ Malisa, mchungaji Tetemeko, aliongea nini baada ya kaka huyu kufunguliwa?
Alimuombea tu akasema sasa maisha yake sasa yatakuwa yamefunguka na kila atakachokuwa anakifanya sasa hivi kitaenda sawa kwa sababu alikuwa amefungwa na shetani.
Ukichukua picha ya nyuma ya kaka yako na picha ya sasa hivi ambapo unaona baada ya kuombewa, nini unachoamini sasa kinaenda kufanyika kwenye maisha yake?
Naamini vitu vingi sana vitafanyika kwa sababu yani zamani alikuwa yani hamna anachoweza kukifanya. Ataanzisha biashara hii siku hii utashangaa hana. Ataanza kufanya hiki utasikia David sasa hivi yuko vizuri kidogo, ameanza kupata hela. Siku ngapi tu unaanza kusikia David tena mambo yake yamekuwa mabaya, hana hata pa kukaa. Yani ilikuwa ni hivyo, yani anapata hela siku mbili, siku mbili unasikia hana hata cha kufanya kabisa. Alikuwa alisomea udereva, amepata leseni karibu kama miezi miwili hivi iliyopita. Kwa hiyo mimi naamini kupitia huu ukombozi wa leo naamini ataenda kupata kazi nzuri ya kufanya.
Okay, Mungu akubariki sana.
Asante.
Mtazamaji, sasa tunarudi kwa Devi tumsikilize pia nini ambacho anaamini sasa baada ya kukutana na nguvu ya Mungu ya leo, lakini baada ya maombezi aliyofanyiwa, lakini na kuongozwa sala ya toba na kuzaliwa upya tena, nini anachoamini na mategemeo yake sasa baada ya siku ya leo ya tarehe 9 ya mwezi wa 10, nini Mungu ameenda kufanya, ataenda kufanya kwake, na baada ya pale utasikia ushauri wake kwako wewe mtazamaji ambao unatufuatilia sasa hivi kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi. David, baada ya yote sasa hayo ambayo yametokea na umefunguliwa kwa kiwango kikubwa sana kama ambavyo umemsikiliza dada yako akikwambia kwa shida au fujo ambayo umezifanya, nini sasa ambacho unakiamini baada ya siku ya leo na kuombewa kwa kiwango kikubwa sana na mtumishi wa Mungu, nini unachokitegemea sasa?
Mimi ninachokiamini tena sana na nina imani kubwa kwamba nimefanyiwa service. Yaani nimejiona ni mwepesi kabisa. Yaani hali ambayo nilikuwa najisikia baada ya kushushiwa ile sala ya toba na mchungaji Tetemeko, baada ya kusema amen, kwa kweli nikajiona mwepesi mno. Yani kuna vipingamizi ambavyo viko mbele yangu. Yaani niliona furaha, nimeona kabisa Maki aliniambia mtumishi kabisa kwamba wewe ulikopo umefungwa, sasa umefunguliwa, na kabisa nimeona njia imefunguka kabisa njia ya maisha yangu.
Leo unaweza ukarudia tena kidogo kwenye sigara kidogo au viroba ili kusudi uchangamshe akili.
Kwa kweli hilo kwa kukiri mwenyewe kwa kinywa changu, kwa sababu mimi nilishaokoka zaidi ya mara mbili za uokovu wa kulazimishwa. Naokoka leo lakini kesho navuta sigara. Ila hii imetoka moyoni mwangu, nimezamilia kutoka moyoni mwangu. Ndio maana na mwanzoni nikakwambia na masela wangu nilishawaambia kabisa leo naenda kanisani, kitakachonitokea msishangae.
Nikirudi niko tofauti. Kwa hiyo na hii hali naamini kabisa mwanga wa katika maisha yangu nimefunguliwa kabisa.
Kwa leo hautoweza tena kurudi kule ambako ulikuwa mwanzo.
Kwa maneno ya mchungaji, na sio maneno ya mchungaji tu, yani mimi kwa imani yangu ya sasa hivi nikifanya hivyo basi kesho sitoweza kuamka, itakuwa basi ndio mwisho wa maisha yangu.
Kuna mtu mmoja sasa hivi anakufuatilia kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi, yuko pale, lakini pia kuna mwingine anakufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, lakini pia mwingine anakufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube. Na wengine wamekuwa na matatizo kama yako, wamefanya uovu mwingi kama ambao umeufanya wewe, lakini hawakuona suluhisho la matatizo yao. Hebu mwambie neno moja mtazamaji ambaye anakufuatilia sasa hivi ili kuweza kuinua imani yake, lakini mbali na hapo ili aweze kubadilika kama wewe ambavyo umebadilika siku ya leo.
Asante sana. Mimi kwa mtazamaji ambaye naweza kumwambia kwamba Mungu yupo, waamini Mungu yupo, na watu ambao wapo kwenye TV ambao wananifahamu mimi, na naamini kuna watu watakuwa wananifahamu kwa sababu ni mjasiriamali, karibu Dar es Salaam nzima naizunguka kwa biashara zangu. Watakuwa wamenishuhudia vitu ambavyo nilikuwa natumia, vilevi vyote, bangi zote. Kwa mimi naamini kabisa ukifika kwenye kanisa la Ukombozi, kwa sababu Mungu wa ukweli yupo mahali hapa. Kama mimi nimeweza kuokoka, ni mimi nimeamini Mungu wa ukweli yupo mahali hapa. Mimi sikutegemea kwamba ningeweza kuokoka. Niko mimi mwenyewe kwenye TV nikiona naona kama vile yule msanii yule. Na mimi niko ni mmoja wapo kabisa kuweza kuwakashifu watumishi kabisa, naona yule amna yule ameweza kutudanganya, yule sio kilema yule. Lakini mimi mwenyewe imenitokea, nimeamini Mungu wa ukweli yupo mahali hapa.
Emi, mtazamaji umeambiwa Mungu wa ukweli yuko mahali hapa katika madhabahu hii iliyo hai. Lakini nikurudishe nyuma kidogo mtazamaji. Hebu angalia David alivyokuwa anafanya fujo katika wakati anaombewa na mtumishi wa Mungu. Angalia hapo kwenye TV yako, angalia alivyokuwa anaruka kama mnyama, anaruka kama anatembea kama nyoka, anaruka anafanya fujo, anaruka sarakasi ambazo ukimwambia sasa hivi azirudie hataweza kurudia. Lakini yote hiyo ili kwamba kuna nguvu ambazo zilikuwa ziko ndani yake, zilikuwa zikimsumbua au zikisukuma kufanya vile, lakini moja ndio ilikuwa ya, ni tunaweza tukasema ni njia moja ya ukombozi au ilikuwa ni hatua moja ya kufunguliwa. Lakini ukiangalia hapo fujo anayoifanya na sasa hivi ni watu wawili tofauti. Nini anachokiamini sasa hivi ni kwamba Mungu ameshafanya tukio kubwa sana katika maisha yake na amebadilisha historia nzima ya maisha yake. Anakuambia na umri wa miaka 30, lakini ameanza kutumia madawa akiwa kama na umri wa miaka 10. Kwa muda wote wa miaka 20 amekuwa akifanya vitu kama hivyo. Lakini siku moja ambayo Mungu huwa anaiandaa kwa ajili ya mtu ndio leo imefanyika kwake. Fuatilia shuhuda hii na endelea kufuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ukombozi, lakini pia endelea kufuatilia matukio mengi ambayo yanarushwa kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, YouTube, lakini pia Instagram, ili uweze kujifunza mambo mengi na kushuhudia matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa akiyafanya kupitia mtumishi wake mwana wa Nabii BJ Malisa, Mchungaji Tetemeko.
Nani wapendwa, awezaye, aponyaye, huyo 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 ni Yesu.
Moto wa Yesu. Yoyote aliyemfunga kijana, aliyemchukua mateka, aliyemfanya kuwa mali yake, yoyote ambaye amemfanya kuwa mali yake, huyo ndugu, waka moto. Moto. Namtoa leo kwenye mikono yenu. Namtoa kwenye mikono yenu. Namtoa kwenye mikono yenu. Wewe uliyemshikilia, wewe nani? Wewe nani wewe? Wewe nani wewe? Chui na kuua leo, chui. Chui na kuua leo. Chui ufe leo. Chui kufa leo. Chui kufa leo. Kufa. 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 Total deliverance. Total deliverance. Deliver. Funguka. Wewe. Na kufungua. Na kufungua leo. Huko alikokushikilia, huko alikokuweka, yoyote ambaye amekufanya kuwa mali yako, yoyote ambaye amekufunga, toka, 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 toka kwenye mikono ya mizimu, mizimu ya mababu, mizimu ya chui, mizimu ya wanyama, die by fire. Moto. Wewe nani wewe?
We nani wewe? We nani? We ni nani? Ha? We ni nani? We umemfanyaje huyu kijana? Umemfanyaje? Ha? Hawezi nini? Nini? Hawezi nini? Nini hawezi? Hawezi kufanyaje? Ha? Hawezi kufanyaje? Nisikilize. We nani wewe? Tamka haraka, we nani wewe? We nani wewe? We nani wewe? Piga! We nani wewe? Uliyemfunga kijana we ni nani? Ha? Umemweka wapi? Umemweka wapi? Tamka haraka. Nakupa adhabu na kupiga. Wewe unaweza kutembea hivi? Unaweza kutembea hivi? Wewe uliyemfunga kijana leo, kama mlimfunga kwa agano la damu, funguka. Chia haraka huyu kijana, mwachie haraka. Na we nani wewe? Wewe uliyemfunga. We nani? Tamka haraka. Ha? Nini? Mnadai nini? Kuna nini mnadai? Mnadai nini? Tamka haraka. Ha? Nini? Nini? Hamwachi kitu. Unasikia wanavyosema hawaachi kitu. Leo. Sema leo. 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 Huu ndio upako tunaotaka siku za mwisho. Watu wanatembea. Tunawaambia kila siku watu wanatembea barabarani wanajiona mahandsome. Kumbe wana matatizo. No? Sasa kijana kama huyu asingeshuhudia wakaja kanisani, maana yake kila siku angekuwa anaona matatizo kila siku. We, mizimu ya ukoo inayosema huyu mjukuu wetu, wachawi waliomfunga, majini yote. Shh. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Lete, lete. Leteni huku sasa. Rudisha huku. Leo, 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 leo. Leo, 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 leo. Leo ni siku ya ukombozi. Hii ni introduction. Ni utangulizi wa wiki ijayo. Amina. We nani wewe? Wewe. Nguvu zako zife, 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 nguvu zako zife. Zife! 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 Zife nguvu zako zote uliyemshikilia na kupoza. Kupoza. Nyoka wewe. Nyoka wewe. Nyoka kwenye maji. Chui. Mizimu iliyochanganyikana, mizimu ya chui, mizimu ya nyoka, mizimu ya chui, mizimu ya chui, mizimu ya nyoka, mizimu ya chui, mizimu ya nyoka. Piga! Rusha moto. Moto.
Fire!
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 Moto.
Fire! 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 Fire!
Oh, oh, oh. Nyuki, nimeona nyuki zinamfuata huyu ndugu. Naua mizimu ya nyuki. Mizimu ya nyuki. Fire! Piga!
Piga!
Ua, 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 ua.
Piga!
Ua!
Piga!
Ua!
Piga!
Ua!
Piga!
Ua!
Piga! Piga!
Ua!
Piga!
Kama Kama ilivyoandikwa, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na kanyaga mapepo yote yaliyomfunga ndugu huyu.
Yes.
Yawe mwisho leo.
Mwisho.
Kumtesa. Achia huyu ndugu. Achia wewe uliyemfunga huyu. Nakwambia mwachie. Huyu ni mtu mwema, mwachie. Nyosha mikono yako. Baba, naomba rehema juu ya ndugu huyu. Maagano yote uliyofanya ya damu, ya wanyama, maagano yote, uovu wote uliofanyika, hata ukamfanya aingie kwenye kifungo hiki. Baba, naomba rehema zako, ukamweke huru kuanzia leo, aje kuwa na familia nzuri, ndoa yake isimame vizuri, familia yake isimame vizuri, mikono yake ifunguke, miguu ifunguke, kiuno kifunguke, maisha yake baada ya leo yawe bora zaidi. Haleluya. Muinue.
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka,
Moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka.
moto moto wateketeza, teketeza, moto ulao.
Nyosha mikono yako. Hiki ndicho Yesu kilimleta duniani, kumwaga damu yake bure. Alimwaga damu yake ili kututoa sisi kwenye mateso kama haya. My God. Simama, jikaze, jikaze ndugu, jikaze, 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 na kurudisha katika nguvu yako. Mungu, nguvu ya Mungu ikae ndani yako na nguvu za maadui zisikae ndani yako baada ya leo. Ukafanikiwe kila unakoenda, ukafanikishe mambo yako yote, na baada ya leo usiwe mtumwa tena wa huyu aliyekuwa amekutumikisha. Letee kiti akae. Moto,
Umewaka, moto umewaka,
Wafufua, moto wa kuponya, moto
umewaka,
moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka, moto umewaka.
wafungua, ni moto, moto wa Yesu, moto wafungua, wafungua, unaoponya, ni moto, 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 moto.
Ndugu zangu mnaoniangalia kwenye TV, haya ndio maisha ya watu wengi tunaoishi. Tunaishi maisha kama huyu ndugu huyu. Unaweza ukawa unatembea leo barabarani, kumbe ni mfungwa usiyejijua. Kumbe kuna naye kutawala maisha yako wewe. Maisha ya wengi ni kama ya huyu ndugu. Wewe unayeniangalia kwenye TV. Ni heri hapo ulipochukua hatua, tafuta mtumishi wa Mungu mwenye nguvu kama hii ili uweze kufunguliwa. Tofauti na hapo unapoteza muda. Unapoteza muda. Ndugu huyu hata ukimuuliza maisha yake hamna chochote. Naitwa nani? Naitwa David. David. Ha. David.
Unamwamini nani? Ndugu yangu, njoo umwamini Yesu. Unamwabudu nani? Rafiki yangu, njoo umwabudu Yesu. Unamwamini nani? Ndugu yangu, njoo umwamini Yesu. Unamwabudu nani? Njoo umwabudu Yesu. Yesu alifufua Lazaro.
Kaburi. Yesu anatenda miujiza. Yesu ni mshindi wa yote. Yesu alifufua Lazaro. Yesu alishinda kaburi.